Diamond Platnumz kama nilivyokuambia ameiteka Marekani kwa sababu yuko namba 17 on trending kule YouTube kwa nchini Marekani, lakini kwa Canada yuko kwenye namba 8. I don't know. Okay, I know but nimesahau namba hapo, lakini ana trend kwenye hizo, yani hajatoka kwenye 15 kama sio 13. Yeah, ni 13. So anaendelea kutuaminisha kwamba hii ni zaidi ya ndoto kuwa kweli, kwa sababu tangu akiwa mdogo alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Koffi Olomide, yeye pamoja na familia yake, and of course I can tell kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanasikiliza ngoma za kina Koffi Olomide. So anasema siku zote amekuwa excited sana kufanya kazi na Koffi Olomide, na anakuwa excited zaidi anapoona Koffi afanyi naye kazi tu, bali anafanya kitu ambacho kinabaki kuwa kinazungumziwa. Anyways, kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye akiwa anaendelea na promotion ya ngoma yake ya inaitwaje Ibra? Achi. Okay, akiwa anaendelea na promotion ya ngoma yake ya Achi. Maana Ibra anakumbuka Achi Budangote, Achi Dibenzi ndo anakumbuka hivyo. Anyways, amepost a video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni ngoma hii hii ya Achi, and then akaandika kwa lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. So nitakusomea kwa Kiswahili tu ili tuokoe muda. Yeye ameandika, toka nikiwa mdogo na familia yangu nyumbani nimekuwa nikitazama miziki ya Koffi Olomide, akamtaja hapo, na kuwa moja ya mashabiki zake wakubwa. Na ndio maana siku zote imekuwa ni faraja kufanya anasema kufanya naye wimbo pamoja. Nashukuru kwa namna ambavyo mara zote anavyojitoa 100% kuhakikisha tunapata wimbo ambao utawapa raha mashabiki zetu. Na hii hapa kazi yetu mpya inaitwa Achi. Anajaribu kujielezea ni jinsi gani anakuwa excited kufanya kazi na mzee Koffi Olomide. Lakini pia nimeona comment ya Babu Tale hapa, anasema hapa naona kolabo yako na mjukuu wangu mtoto wa dada Titi, sio kwa unavyokomaa huko. Akiwa na maana kwamba msanii wake anajitoa bana, when it comes to kazi anafanya kazi bana. Lakini ndo kama nilivyokuambia, Achi haijawa tu ni ngoma kwamba wamefanya ngoma kama ilivyokuwa ina take over the world. Sasa hivi nimekwambia iko Canada, iko Marekani, nitakwambia tena sehemu nyingine, sehemu nyingine, sehemu nyingine. Ndo hivi ndo vitu tunavyovipenda, Bongo Flava to the world. So Diamond ni kama alivyowahi kusema back in days, na sio back in days, juzi tu kwenye show ya Estukizi alifanya interview akasema kwamba yani sisi tunakupa unachokitaka, ukitaka tubane pua tunakubania, ukitaka tusema sijui wauni tunakupa zote, ukitaka mapiano shu, ila waimbi hivyo, inaitwa shu, ila sijui wanaimbaje, wanakupa pia. Ukitaka pure bongo flavor wanakuofa pia. So chochote unachotaka they will ready to offer you, yani they will. So Diamond Platnumz amekuja tena na Achi na anakuambia kwamba ni excited yuko excited kufanya kazi na Koffi Olomide kwa sababu ni msanii wa ndoto zake. Yani ni yeye kufanya kazi na Koffi Olomide ni ndoto kutimia, ndoto kuwa kweli, ni ndoto fulani hivi ambazo zimetimia. Na nakukumbusha hata wewe ukitaka kutimiza ndoto inabidi uamke, usilale tena. Ni kitu unachokiota lakini unatakiwa kukitimiza kwa kuwa macho, sio kwa kulala tena. So chochote unachokipigania amka kakitafute, usilale ukataka uote tena ndo zitimie ndoto uko. Ndoto zinatimia kwa kuwa macho, kusaka machimbo yote ya kufanya ndoto yako itimie. Am I right? I know, I know. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Ibra the Icon. This is how we do, baby.